Whisk.
Sihitaji soda.
I don't need soda.
Haleluya Bwana.
Yes.
Amen.
Sihitaji pombe.
I don't need alcohol
Maana damu yake ni nini ndugu? Kia
because his
Kinywaji cha
aina gani?
blood is the
kweli.
Kia aina gani?
Cha kweli.
true drink.
Jamani tunasikilizana?
Are we listening?
Yes.
Kama huna hivi vitu viwili hivi, mwili wa Kristo na damu yake, wewe uko feki.
If you don't have these things in the body of Christ and his blood, you are fake.
Haleluya Bwana.
Amen.
Haleluya Bwana.
Amen.
Ndugu yangu endelea. Endelea.
Aulaye mwili wangu.
Aulaye mwili wa tuko wapi? Where are we?
56.
56. Anyone who eats my flesh and drink my blood remain in me and I am in him.
That's right.
Hallelujah.
That's right.
Hallelujah.
That's right.
Amen.
That's right.
Hallelujah.
Yeah.
Ndugu yangu soma pale.
Aulaye mwili wangu na kunywea damu yangu ukaa ndani yangu, nami ukaa ndani yake.
Alaye mwili wangu na kukunywa damu yangu ukaa ndani yangu, nami ninakaa wapi?
That's right. That's right.
Ninakaa wapi ndugu?
Ndani yake. That's right.
Hallelujah Bwana. Hallelujah Bwana. Hallelujah Bwana.
Amen.
Hallelujah Bwana. That means I'm walking.
Inamaanisha natembea.
Who is in me? God.
Nani aliye ndani mwangu?
Yes.
Yes.
Hallelujah Bwana. This is why we need to read the Bible all the time.
Hii ndio sababu inabidi tusome neno la Mungu kila muda.
Kanisa linajengwa kwa nini?
Church is being built on the rock.
Kwa mwamba. Kwa mwamba.
On the rock.
Mwamba ni Kristo yeye peke.
The rock is Christ himself.
Yes.
Neno la Mwenyezi Mungu.
Amen.
The word of God.
The word of God, the word of God, the word of God.
Neno la Mwenyezi Mungu. Amen.
Amen.
Neno, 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 neno.
Hallelujah. Hallelujah.
Neno. Hallelujah Bwana. Ndugu yangu soma pale. I love this.
Tunarudia.
I love it.
Aulaye mwili wangu na kunywea damu yangu
Anyone who eats anyone who eats my flesh and drink my blood,
ukaa ndani yangu, nami ukaa ndani yake.
remain in me and I'm in them.
Yes.
Sema kama vile
Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba. Kadhalika naye mwenyewe kunila naye mwenyewe kunila atakuwa hai kwa mimi.
Kiingereza nasema hivi: I live because of the living Father who sent me. And in the same way, anyone who feed on me will live because I live. Hallelujah Bwana. Kama mimi ni wa milele na wewe unanikula, utafanya nini?
If I'm of eternal and you are eating me,
Utaishi milele na wewe.
That's right.
you will live forever.
You gonna now live on me.
Utaishi milele.
Let's go 58.
Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni.
Hiki ambacho mnachoona hiki ndio chakula
What you see is the food
kilishuka wapi?
Kutoka mbinguni.
which came from heaven.
Kutoka.